Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Hamimu Buzohera Gwiyama, mkuu wa wilaya Nyang'wale, kilichotokea leo Mei 7, 2020 majira ya saa 5 asubuhi katika hospitali ya rufaa ya Bugando baada ya kuugua kwa muda mfupi. Marehemu Gwiyama aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi ya mkuu wa wilaya Nyang'wale tarehe 26 Juni 2016, ambapo kabla ya uteuzi huo aliwahi kufanya kazi katika sehemu mbalimbali nchini. Serikali inatambua na itaendelea kuenzi mchango wa marehemu Gwiyama katika ujenzi wa taifa hili. Waziri wa Nchi TAMISEMI anatoa pole kwa Mheshimiwa Injinia Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, wananchi wa wilaya Nyang'wale, familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Taarifa zaidi kuhusu taratibu za mazishi zitaendelea kutolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Taarifa hii imetolewa na Rebecca Kwandu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Mimi ni Felista Masai.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda *199#. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.